Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Changoto, kaunti ndogo ya Magarini kwenye kaunti ya Kilifi baada ya watu wanne kujeruhiwa vibaya kwenye mzozo baina ya wakulima na wafugaji. Mzozo huu ulizuka pale wafugaji walipowapeleka mifugo wao kwenye mashamba ya wakulima, mifugo ambao wameharibu ekari za mimea, hatua ambayo imewalazimu wakulima kuwafurusha mifugo hao ambapo makabiliano yalizuka. Hali hii imesababisha watu wanne kujeruhiwa vibaya, huku jamii ya wakulima ikitaka serikali kuingilia kati kutatua mzozo huo.
Ninafika Changoto madukani, nikapata huo umati unafurusha hao ng'ombe. Mimi nikawa mmoja wao nyuma nyuma, nikaona mkubwa wangu ndio amekatwa rungu, na mimi moyo wangu haukuridhika, nikaingia ndani, ndio wakaanza kunipiga marungu na kunikata panga ya kichwa.
Sasa itakuwa tunatetea haki ama namna gani? Si kama tumekuja kuangalia vita tu. Sasa hayo mambo mimi yakaanzia pale, upanga nimepokonywa na watu wananifuata na marungu.
Hii si raundi ya kwanza kufiziwa sisi watu wa Changoto. Tukavamiwa mwaka jana, wazee wetu wakawekwa ndani, wakawa watozwe bondi ya 30 ambao hatujui misingi nini. Nikuvamia kwako nikupige ushikwe wao uwekwe ndani. Ni haki hiyo? Kuna haki pale? Univamia kwangu unipige nishikwe mimi niwekwe ndani, kuna sheria pale?
Hatutaki kuona watu wanamwaga damu kwa sababu ya kukatana mapanga. Najua ilikuwa hiki kisa jana pale Adu na Kilani, na naambia kwamba watu waache kuzozana, waishi pamoja, washirikiane katika mambo ya kuishi kwa amani na ujirani mwema.
Kwingineko, wakazi wa Machakos walikataa kujitokeza.